Cocktail. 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 Cocktail.
Unafanya minawaza milele kila siku, na kama nkikupata nitaima na kusi.
Eyo, mambo vipi? Shukran sana kwa kuchagua Ebony FM, na leo kwa mgodi wa chimbo kiaina The Splash ya Ebony FM tunaangazia makala ambayo inahusiana na sanaa ya mziki, na leo ikiwa ni katika sehemu ya kwanza. Hivyo sanaa inabaki kuwa na malengo makuu ambayo ni kuelimisha, kuonya, kuburudisha na hata kuelekeza jamii. Kwa namna ipi? Kuna mambo lukuki kabisa katika jamii yetu. Mambo haya yanahitaji kupatikana kwa mstakabali halisi ama dhima zima ya nini ambacho jamii inapaswa kukiusudu ama pia kukifuata kwa namna moja ama nyingine. Sanaa pia ni utambulisho wa jamii husika. Kupitia sanaa unaweza kuifahamu jamii kuwa hii ni jamii fulani, na hata kama hujawahi kuishi katika jamii hiyo. Hapa unapata taswira halisi kuhusiana na jamii fulani ambayo pengine unatamani kuifahamu na kuiishi ndani yake. Sanaa inayotoa matawi mengi mno, lakini kwa leo naomba tujikite zaidi katika tawi la mziki. Mziki ni nini hasa? Hili swali unaweza ukajiuliza kwa namna moja ama nyingine na ukapata majibu kadha wa kadha, pengine ukatoka nje ya boksi zaidi. Kwa mujibu wa kamusi sanifu ya Kiswahili, mziki unaelezwa kuwa ni mpangilio wa ala na uimbaji unaoleta athari fulani kwa kiumbe. Sasa hii athari inaweza kuwa chanya ama athari inaweza kuwa hasi. Ndio maana linakuja swala la kwamba mziki fulani unachagiza mmomonyoko wa maadili na mziki fulani unachagiza kukua na kuifanya jamii kusimama imara na kufuata maadili yaliyokuwa mema zaidi. Hii ina maana kwamba kama msanii wa mziki hapangilii ala zake na kuimba kwa ustadi, basi anachokifanya msanii huyo si mziki bali ni kupiga kelele za kawaida. Si nia yangu kufundisha mziki kupitia makala haya, isipokuwa ninataka tutafakari ni kwa namna gani wasanii wetu wa mziki wanavyoshiriki katika jitihada za kuleta maendeleo katika taifa letu na pia kuipotosha jamii.
Uzuri siyo sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hima na ukarimu wako, busara na imani. Nikikupata milele nitafurahi, nitaima na kupenda hadi mwisho wa uhai.
Tutafanya makosa endapo tutaisahau sekta hii ya sanaa ya mziki katika ujenzi wa jamii yoyote ile. Mziki una historia ndefu zaidi tena usioyumba katika ustawi wa jamii ya binadamu. Katika Biblia tunaambiwa kuwa Mfalme Sauli alipochoka na kujisikia hovyo, asijue la kufanya, alipata burudani ya mziki kutoka kwa msanii chipukizi na mchunga kondoo aitwaye Daudi. Kwa kuwa mziki wa kijana huyu ulipangiliwa vilivyo, uliweza kumliwaza Mfalme Sauli na kujisikia aliyepona na kurudi katika hali yake ya awali. Hivyo tunakubaliana kwa pamoja kwamba mziki huponya.
I can be your hero, baby. Yeah. I will sing with you forever. Whoa. I will sing with you forever. You can take my breath away.
Ukuta mkubwa mnene na uliojengwa kwa uimara wa hali ya juu, kwa maana ya ukuta wa Yeriko. Hapa simaanishi ukuta wa Yeriko wa klabu ya Simba Shemalon, bali nazungumzia ukuta wa Yeriko ambao unafahamika kwa muda mrefu. Ulisambaratishwa kwa muziki pale wana wa Israel walipopuliza tarumbeta zao kuzunguka mji ule kwa siku 7. Ukuta ulianguka kwa kishindo kwa kusukumwa na mawimbi tu ya sauti za tarumbeta. Tukio hili linatufanya tuamini kuwa muziki una nguvu, pengine hata kushinda mabomu ya B-52 na mengineo unayoyafahamu. Muziki umeziunganisha ndoa zilizovunjika. Muziki pia umezisambaratisha ndoa na familia nyingi. Muziki umewatoa watu machozi ya furaha ama huzuni. Muziki umevuruga na kuharibu jamii pia.
Kinyume na thamani ya pendo nikakosa, na mimi naapa kukupa thamani ya penzi unalopaswa. Kamwe sitofanya kinyume na wako moyo.
Wanasayansi bado wanakesha katika maabara kubwa duniani kutafiti ni kwa nini mziki una athari kubwa katika ubongo wa binadamu. Mziki umetumiwa pia kama dawa kwa wagonjwa wa akili na walio na msongo wa mawazo. Utafiti uliofanywa miaka ya hivi karibuni na chuo kikuu cha Loma Linda nchini Marekani ulionyesha nguvu ya mziki pale wagonjwa 100 walipowekwa katika chumba maalum bila kupewa hata chembe ya dawa isipokuwa mziki, na wengine 100 chumba kingine wakipewa dawa na huduma zote za tiba. Wagonjwa walioliwazwa tu kwa mziki walipona upesi kuliko waliopewa dawa. Tafiti zote ni msukumo kwetu kuwa mziki ni sanaa yenye nguvu kubwa inayopaswa kuangaliwa kwa umakini, na hii inamfanya mtu yeyote yule anayetaka kujiingiza kwenye sanaa ya mziki sharti kujisahili na kujiridhisha kama kweli amefaulu kuwa mwanamziki. Na hapa ndipo utabaini kuwa huyu ni mwanamziki au msanii. Huwa kuna kuwa na dhana hiyo watu wanavyotoa komenti zao pindi tu wanapomsikiliza msanii fulani. Mwenye kipaji haswa huitwa mwanamziki na yule ambaye amevamia fani huitwa msanii. Hii ni lugha ya kitaa.
Chozi langu mi machoni ya kuleta taleso nifute, bala kuongezea na maji nionekane nalia kwa ajili yake.
Yeah. Ho.
Una gita langu la zamani nalione tinani apige, hata kuongelea labda rudisho thamani wake.
Yeah.
Kipato mifukoni ni bati, nikimwambia yeye hataki, nikiwa naye bize kuchati mie mala seme baby too much, mwenzi unakula mi
Yeah.
Kujisahili ni pamoja na kusomea mziki ili kujua miiko ya sanaa hiyo.
kwa maji, navuta sia mi kuzisachi.
Kipaji cha mziki huwa na maana zaidi kinaposaidiwa na elimu stahiki. Mziki ukitumiwa vizuri huwa ni baraka na matunda yake huwa matamu kwa jamii pana. Lakini pia mziki ukitumiwa vibaya waweza kuwa laana na kuongoza anguko la jamii inayosikiliza na kuona mziki huo. Mziki ni uwanja huru wa kutoa mawazo na maoni chanya kwa manufaa ya jamii. Hii inamfanya mwanamziki kujioji anataka kuongea nini kupitia tuni za mziki wake. Mbali na malengo yake binafsi, msanii pia anapaswa kuwa na malengo kwa jamii yake.
I can be your hero, I can kiss away the pain.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumeangazia sehemu ya kwanza ya maana halisi ya mziki. Wakati huo, endelea kusikiliza chimbo kiaina The Splash ya Ebony FM katika mwendelezo wa makala hii. Mimi naitwa Chris Bee, 2024 The Splash Sheshe.
Niko na Ebony FM, Ebony FM, niko na Ebony FM, Ebony FM, msaada wa watu, msaada wa watu, Ebony FM, Ebony FM, hisi tofauti na Ebony FM, hisi tofauti na Ebony FM, Ebony FM, Ebony FM, hisi tofauti na Ebony FM, Ebony FM, Ebony FM, Ebony FM, Ebony FM, hisi tofauti na Ebony FM, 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 hisi tofauti na Ebony FM.
Cocktail. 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 Cocktail.